Kwa majina naitwa Father Chukwuemeka Ngozi Anyanwu, parokia hii ya Nyamiongo, jimbo la Musoma. Leo kama mnavyoona tuna zoezi la kupanda miti katika maeneo ya kanisa. Kwanza kilichosababisha zoezi hili ni kwanza usafi wa mazingira, kutunza mazingira. Hapa kulikuwa na eneo la uwazi, lakini tukasema kwamba tupande miti ili tupate mazingira mazuri hapa parokiani kwetu. Na ya pili pia kuimarisha waumini ili waendelee tu kutunza mazingira yao kwa ajili ya kupanda miti na kuboresha ile mazingira ili waumini wapate mazingira mazuri kwa ajili ya kuishi na kuendelea na utume wetu. Asante sana na Mungu akubariki. Ningependa kuwafahamisha kwamba tumepata miti 1000 kutoka wakala wa misitu Tanzania TFS. So wametusaidia sana and tunatoa neno la shukrani pia kwao ili Mungu aendelee kuwabariki na kama walivyotusaidia waendelee pia kusaidia wengine ili tupate kutunza mazingira na kuboresha na kuweka mazingira yetu sawa. Mungu awabariki.
Naitwa Francis Anthony, ni mwanakia wa parokia ya Yohane Mbatizaji. Nipende tu kutoa shukrani zangu za dhati kwamba kwa mapadri wetu akiwa ni paroko na paroko msaidizi kwa kutuletea miti tupande kwenye eneo letu la parokia kwa ajili ya kuondokana na changamoto ya ukame. Kwa hiyo nashukuru sana, waendelee kuwa na moyo huo huo, Mungu awabariki sana.
Elizabeth Stefano, natokea jumuiya ya Mtakatifu Maria Yohane Vianney katika parokia ya Nyamiongo. Tupo kwa ajili ya upandaji wa miti katika parokia yetu kwa ajili ya kupata hewa safi, na katika eneo hili tumeona ni eneo ambalo halina miti, tumeamua kupanda miti kwa ajili ya kuendeleza hewa nzuri katika kanisa letu la Nyamiongo. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi wetu, mapadri na wote waliojumuika katika sehemu hii kwa ajili ya kazi hii ya muhimu.
Tumepanda miti siku ya leo. Tunaomba wale wenye tabia ya kuleta mifugo kwenye eneo la kanisa kutuharibia miti tunayokuwa tumeipanda waache mara moja. Tumeweka sheria kali ya faini ya shilingi 200,000 kwa yote atakayepatikana mifugo yake iko kwenye eneo la kanisa inaharibu miti mazingira.
Nashukuru viongozi wetu paroko na paroko msaidizi kutuhamasisha sisi kondoo wa Mungu kwenda kupanda miti, inatupatia hewa safi.